Lakini kabla sijakaa, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuonja viumbe wake na kila siku anaendelea kutuonja. Basi na sisi hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kutuonja. Basi tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Wakati huo huo, katika shukrani hiyo pia tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mtihani anaotuonja aweze kutufanyia wapesi tuweze kufuzu katika mtihani huo. Allahumma amin. Allah ametupa ugonjwa, na gonjwa hili si Tanzania tu, ni kilio cha dunia sasa hivi. Mabingwa kwa mabingwa wanalalamika na wanalia kwa gonjwa hili. Wallahi hakuna wa kuondosha isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tujiulize, kwa nini zama hizi magonjwa yanakuwa mengi sana? Ni moja katika dalili za kiyama. Wallahi tena ni dalili kuwa akhiri zaman dunia inamalizika. Basi tusisahau angalau ikhlasi moja kwa kumshukuru Allah, lakini pia kumuomba atuweze kutulinda na kuondolea gonjwa hili. Sio sisi tu, watu wote wenye dini na wasiokuwa na dini, wanaomkubali na wasiomkubali. Huenda kwa dua letu hili Allah akitukubalia, wale ambao hawana dini wakaingia katika dini. Tumswalie Mtume Muhammad. Wallahi tuombe sana kwa dakika moja inshallah, tusome basi angalau ikhlasi moja kwa kumshukuru Allah, lakini kutaka msaada wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mama yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisema kama kuna kosa linatokea basi tumwambie na tumshauri. Allah kajalia mama yetu amepokea chanjo ya CORONA, lakini imetangazwa kuwa ni khiari. Wanaotakiwa kuchanjwa ni wale ambao wameanzia miaka 18 na kuendelea, lakini wamepewa kipaumbele wale walioanzia miaka 50 na kwenda mbele. Mimi simo katika daraja hilo. Katika hilo daraja sijafikia la kipaumbele, lakini inshallah muda si mrefu nitafikia na mimi. Kwa hiyo niwaombe tuitumie hii fursa. Waingereza wanasema opportunity never come twice. Yawezekana tusiipate tena fursa hii. Wallahi tuitumie, hasa wale waliopewa kipaumbele kama shekhe wangu, tuitumie kuweza kuiondolea mzigo serikali yetu tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ushauri wangu mimi, kama itakuwa wapo watu ambao wananisikia naweza kupeleka, ndio nafasi ya kusema pekee, naomba niitumie muda huu, ya kwamba ushauri wangu mimi Salim, hii CORONA hii chanjo yake isiwe ni khiari, iwe lazima. Kuna watu watasema nakuwaje? Iwe lazima kwa namna ya kuiondolea mzigo serikali. Lakini kuna mambo kidogo watu wanatia mashaka. Moja tu, lile la kusema ikitokea in case umechanjwa, bahati mbaya ukapata tatizo lolote, serikali itakuwa haiwajibiki. Hapa mwatutia mashaka watu wa serikali, ndio watu wanasuasua kwenda. Hebu hichi kipengele kiondolewe, watu walazimishwe wachanjwe, maana isiwe khiari, tuende hasa. Lakini ikitokezea mmoja katika hao Amepata tatizo kwa kupitia jambo lile, basi serikali iwe responsible juu ya jambo hilo. Wallahi watu wote tutakwenda, lakini wakisema ikitokea kuna tatizo serikali itakuwa haihusiki, watu mnawapa mashaka. Lakini wito wangu wale ambao tumefikia kuweza kupata tiba hiyo, tuende tukachanjwe. Kwa haya mafupi, watu wote ambao mliokaribia na mmefika katika viwanja hivi katika hadhara hii, karibuni sana katika usiku wa Mtoni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.